Alexander TV for professional update.
Kaka uza boda nani?
Akisema tu aweke kuza, aanze na kwa maana ana ndevu. Wewe unaona manga manga zimekauka, ana ndevu. Akianza kuweka kuza ndo matatizo, atafilisika, anauza ile boda boda bure. Kwa hiyo akae na ule upara vile fresh. Lakini pia na mke wake bado. Nikitaka kumpeleka Yando mimi nitaamua mwenyewe. Ndo kama hivyo.
Angalia Chocolate naye analipa, maana upande wa pili kule mtani wako anateseka mpaka nusu azichape.
Wanajua wao wanawalipa vipi. Mimi namchukulia hizi tu makalio poa. Ndo kama hivyo.
E bana, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Smakano, pande shabo pande chumo ukisuka mvupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na CEO from Wadunge Worldwide. Hapa namzungumzia P-Boy Striker. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kupiga naye mastori mbalimbali na tunakuja kuzungumza naye pia kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha yeye Dick Really, Kizoboy Obio pamoja na Bimdada Chocolate. Hapa na Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Na waje babu?
Yechu.
Mishe vipi?
Ile ile naenda.
Ile ile. Show kali.
Shokali.
Nakuona babu.
Tupo.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, kila siku nakukuta na vibe. Ipi siri ya mafanikio yako sasa?
Amna kama kawa furaha tu ni nusu ya kitu ambacho naishi nacho.
Ndio.
Kwa hiyo mi lazima meno yawe nje sana muda mwingi.
Yeah, mafanikio ni makubwa.
Kidogo, sio sana.
Ndio. Sio sana. Ndio ya. Na pia tuzungumzie kuhusiana na hili hapa. Nimekuta pande za studio kwa Tusei. Labda ni kitu gani ambacho umekuja kukiandaa huko?
Hapa kulikuwa kuna ngoma ambayo tunakuja kusimamia mixing na tulishamaliza, kama tutaka tuanze kusepa nyumbani.
Ndio.
Ni ngoma ya After Brand na Team Striker.
Na Team Striker. After Brand wameshirikisha.
Ndio.
Ndio. Ya, ni kazi ambayo tutarajia kuiona ikitoka lini?
Hiyo kazi inaweza ikatoka next week endapo wataamua tuposti audio.
Ndio.
Lakini wakisema tusubiri video tushuti, basi inaweza ikawa wiki nyingine ile, sijui kama itakuwa ni ndo kwenda mwezi wa 12 sijui.
Ndio.
Yeah.
Mwezi wa 12 kwa. Ya, naona bosi wa After Brand amerudi.
Haya ametimba.
Ametimba. Eh? Bwana Mboto.
Mboto Juma yuko hapa hapa.
Ametimba. Ndio. Yeah, labda na Team Striker mlilipwa shilingi ngapi kufanya collab na After All Brand?
Asi kuna fedha tuliishi nazo, so siwezi nikasema labda, yani sijui kama naweza nikaongea idadi. Lakini ni hela ambazo zilikidhi mahitaji yetu sisi na timu nzima. Basi kama hivyo.
Ndio. Yeah, kwa nini mara nyingi wasanii wa hapa nyumbani wahitaji sana kuweka mambo public kuhusiana na malipo ya collab zao pamoja na kazi wanazozifanya?
Mimi kifikia hatua mimi kwanza kutangaza malipo yangu basi mtasikia.
Ndio.
Nitakuwa naongea hii ngoma vipi brother P milioni 8 hii. Hii ngoma vipi walitoa bilioni 1. Kwa hiyo bado ni hela tu zile za kusemaje watu wanyezao masupu asubuhi.
Ndio.
Basi kama hivyo.
Ndio. Hivi ushawahi kulipwa kitu kama cha shilingi milioni 1 hivi kwenye kazi ambazo unazifanya? Collab tu hiyo.
Milioni 1 collab.
Ikafika hata milioni 1 hivi collaboration. Babu umeomba collab.
Amna 900,000.
900,000. Sure.
Hapo brother Jakasi ndo alizipokea.
Jackass.
Na ilifika.
Iliwahi kufika hiyo dawa. Kwenye M tunachezea kwenye 100,000 tu bana.
Yaani ni masenti tu.
Mchawi pesa.
Amchawi pesa mwanangu.
Ndio. Na ilikuwa na kazi wewe na kundi gani au ilikuwa ni wewe na msanii gani?
Ilikuwa ni ngoma ya nani? Ilikuwa naambia timu ya Rock Island. Rock Island FC ndo ya Nigezo ile.
Ongezwe hela. 900,000.
Yeah.
Zikasoma.
Zikasoma.
Babu ndio maana tunaona mwili kila siku unanona.
Amna mimi nafanya kitu kweli.
Pesa ipo.
Kwa maana ilikuwa ni ngoma ambayo nataka na kwenye final.
Ndio.
Na final alitimba na ngoma na kombe alichukua. So nisema kwanza ni M1 kwa maana baada ya kuchukua kombe zile ongera ongera nikata nilikusanya kilo 1 hivi na uchafu.
Ndio.
So nakuja kuangalia malipo na hizo hela, yani kama M tu.
Ni kama yeye.
Ya ndo kama hivyo.
Ndio, marupurupu ya kutosha.
Sana sana.
Ndio. Ah, uliupiga mwingi.
Kawaida. Kawaida.
Muziki unalipa babu.
Kidogo kidogo.
Ndio. Ya, na tuzungumzie kuhusiana na hii kazi hapa. Labda mtaingia location lini kuhusiana na kazi ya nyie na After All Brand?
Location zikawa ni next week Ijumaa endapo watawahi. Tukichelewa Jumamosi.
Jumamosi. Bosi yupo, naona mtakula sana.
Hayana timba, ina maana hapa kwa sisi tunachukua zile bufa kubwa zile. Alafu tunachukua boda tunakodi. Pombe zipo gari nzima pale. Vyakula vya kutupa. Kwa hiyo nyanyie mje tu kwenye location. Njooni kwenye location
Tatizo Team Xander swala levi, waga sisi hatutumiai kabisa.
Hamna pale kuna soda, energy. Ni wewe sasa. Ni wewe tu.
Ni sisi tu.
Na ni wewe.
Tunaruka nayo. Tajiri kafika.
Hamna, fika.
Ndio.
Fika ufanye vipindi pale na maartisti zako.
Chukue soda unywe basi uritani zako nyumbani.
Inakuwa vizuri.
Yeah.
Yeah, na pia tuzungumzie kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikumhusisha Perfect Boy CEO from Wadunge Worldwide. Hapo nakuzungumzia wewe mwenyewe hapo. Yeah, pamoja na Kizopo Bio Brand na Dick Really kuhusiana na issue ya Bimdada Chocolate. Mpaka sasa hivi watu wanashindwa kuelewa, je, kuna uhusiano gani ambao upo kati ya P-Boy Striker pamoja na Bimdada Chocolate?
Mimi yule mke wao mimi sina mahusiano naye. Yule demu wao sina mahusiano naye, sema taharuki ilikuja baada ya mimi kuombwa picha tu. Na nilishika picha kirosafi, lakini tayari ndo inaleta jau ya wapisha kwa kila siku hivi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina mahusiano na demu wao. Na wanapokuwa na comment kuniongelea kila mara kuhusiana na huyo chocolate wao, nikawa nikosea heshima niseme hivyo au waniharibia vitu vyangu vingine. Mimi na vyombo mwanangu, na wanawake kabisa wazuri tu.
Kama kina nani kaka?
Wapo. Wapo, mimi sio kwenye kwanza kutaja play.
Akina Rizlove pale, akina Rizlove hivi vyombo vile.
Wewe ulikuwa umeona vipi? Sikuwa ni mchuma. Kwa hiyo playlist yangu nikisema nitaje hapa wewe mwenyewe una dua.
Mpaka sasa hivi unaishi naye?
Amna.
Au ishi na Rizlove? Vyuma gani hivi ambao babu anamiliki?
Wapo wengi. Wapo wengi, tusitaje majina. Kwa hiyo kutoa playlist hapana. Lakini wapo wengi tena vyuma vikali vikali.
Ndio. Yeah, lakini pia tulifanikiwa kupiga mastori na Obio Brand, akawa ametuambia kwamba kuna chatting ambazo babu ulikuwa una chati na Bimdada Chocolate huku ukiwa unatupia vocal, unatupia maneno mtoto akuelewe.
Mimi ndio sio demu mimi kutupia maneno. Yaani wazimu wangu ukipanda tu basi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile picha isiwafanye wapate miemko, hapana. Ile ni picha aliniomba tu picha. Fresh.
Ndio.
Kwa hiyo sijamtongoza, hatujaishi kwenye mahusiano. Na akisema post chatting zangu, basi kuna game ataicheza. Mimi naweza kusave namba yako, jina langu na nikachati na mtu nikapost. Lakini chocolate kwanza sijui hata wakiingia kwenye SMS au waende WhatsApp yake. Waangalie chatting za mimi na chocolate. Ni ile safi, vipi brother P, poa. Inakuwaje fresh? Nampa malinki ana share huko kama hivyo.
Hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hamna.
Ndio.
Hamna.
Degree hili pia mtani wako anasema kwamba chatting anazo, unatupia tupia kule maneno.
Mimi nishawaruhusu waposti. Niliambia Dogo Obio posti, Dickson aposti. Hizo chatting waziposti.
Waziposti.
Yes, ndo yeye ndo mme. Ana uwezo wa kuchukua simu ya mke wake na akashika screenshot akazipandisha.
Akazipandisha. Ndio. Yeah, lakini pia juzi hapa nilitembelea status yako babu. Ulikuwa umeandika kwamba sisi tuliachwa. Mimi niliachwa lakini nikawa nimekausha.
Hata nimetulia.
Umetulia lakini wewe umeachwa mpaka umeanza kuleta vurugu, sijui unataka kupigana naye mpaka studio nini. Labda ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kuposti posti kama ile pale?
Yule ni mtu mzito kama mimi. Alafu ni mwanaume mwenzangu sawa. Kwa hiyo sometimes ile fujo yeye achukulie easy tu, aone poa. Si moto tunachika tunatula. Au mademu wana jamaa mbona shavu linatuna kama anavyodai Obio. Hapa mimi nakula sana ndio shida moja. Midevu hapa tunawekeza hela. Ajaribu kuweka hivi. Atauza na kale kapikipiki yule mdogo wangu. Hawezi agharamia ndevu. Kwa hiyo ni kwamba Dickson atulie, kama chocolate alimkataa atulie, atafute ndevu. Alafu tena mwanamke mzuri wa kumzidi chocolate sasa.
Ndio.
Kwa hiyo atule tu, sisi tushapoa. Tunaangalia plan B.
Ndio. Ya, tuzungumzie kuhusiana na ile kauli ulisema sisi tuliachwa. Lakini hatukuleta vurugu yote, tulitulia. Hii kauli ilikuwa inamaanisha nini?
Tuliachika kweli. Lakini so chocolate yupe so mi tuliachika na mademu zetu sisi.
Mliachika pale pale kwa chocolate. Wewe unamaanisha kwamba labda
Mademu wangu ndo aliniacha na nikatulia. Sasa hii chocolate amemkataa, afu anaongea sana sana. Anaona mimi namsikilia huruma unaona.
Kuna anasema moja kati ya sababu ambazo zilileta ugomvi kati yake na Chocolate kipindi hapo kwenye mahusiano ni kufuatana na wewe kushika naye picha.
Atulie.
Anakuambia mwanamke yote yule akishika picha na brother P lazima mimi niachane naye. Yaani siwezi kuwa na ukaribu naye, lazima tugombane. Labda kuna kitu gani ambacho huwa kinaendelea kati yako wewe na Diki ambacho kisababisha hata bwana Diki akiona wewe umeshika hata picha na mpenzi wake au hata wewe umepiga picha yako peke yako lakini mpenzi amepita nyuma kule, akiona tu lazima agombane. Inakuwa ni nini?
Mi shida sielewi. Na sijui ananichukulia vipi. Mi sio muuni wa kiasi hicho hapana. Sema ni yeye tu ukaa hajajikubali sana.
Ndio.
Kwa hivyo anajua pia pale aishasugua pia aishapita. Lakini hapana, kuna zile picha za upendo tu watu wanashare na msanii mwenzake kama hivyo.
Inakuwa nyama. Ndio, alafu anasema pia brother P unatembea na kila rika.
Amna. Amna.
Au hizi taarifa ziko vipi? Zina ukweli ndani yake au la?
Amna. Amna, mimi mtu mzima bwana. Kwa hiyo kuna muda heshima nayo inabidi nijilindie heshima yangu mwenyewe.
Wanabidi hata waheshimu ndevu pia. Unaona babu unazigharamia.
Jamani, waache hivyo.
Alafu ulituambia hizi ndevu kuna ni gharama ya Ya mtu fulani kule anaweza kusababisha mpaka akauza boda. Nani?
Akisema tu aweke kuza, aanze na kwa maana ana ndevu. Wewe unaona manga manga zimekauka, ana ndevu. Akianza kuweka kuza ndo matatizo, atafilisika, anauza ile bodaboda bure. Kwa hiyo akae na ule upara vile fresh. Si atuachie midevu hii inagharamiwa. Ndo kama hivyo.
Ndio. Yeah, na labda una lolote lile la kumshauri Dick Really kama mwanaume mwenzako kuhusiana na issue ya yeye mpaka nusu azichape na mwanamke kisa mambo ya mapenzi.
Sasa mapenzi wanangu wanauma sometimes. Kama kiroho akijakaa fresh nikienda kumshauri mimi nachukua msala sasa. Au tumebananisha sehemu mwanangu ni hivi ni hivi, kama ana upanga anatwanga upanga kama na masira yake. Mimi nitakachomwambia ni kwamba atulie. Angalie plan B na focus na kazi sana, asiangalie mademu. Alafu chocolate yeye huwa anayumbisha, kwa anazidisha igizo zake kuzitupa mbele. Kwa hiyo wamchukulie hizi tu poa, wampelekee kushoto.
Ndio.
Na waanze na mambo yao mengine. Au mwachie Obio mdogo wake.
Obi anakuambia atoki naye. Anakuambia ule ni bibi ana mtoto wa miaka 8. Sasa kwenye miaka Obi upunguze 8 kuna baki mingapi?
Sasa angekuwa toki naye asingenitusi mimi mandevu yangu mashavu mara vipi au nasiangekaa si ni mke wake. Kwa mpaka afikia hatua ya kuanza kutusi au kuongea kauli tofauti, ina maana yeye ni kitu ambacho kinamuuma. Alafu yeye anaelewa sio gaigai. Yeye pipa lakini pia na mke wake bado. Nikitaka kumpeleka Yando mimi nitaamua mwenyewe. Ndio kama hivyo.
Ukitaka kumpeleka, ukiamua kumpeleka wapi?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Ukiamua kumpeleka Yando. Au vipi? Yeah, na
Kikubwa ni kwamba wakaze tu basi.
ndio. Ndio, ya. Na labda una kipi ambacho unaweza kumshauri Obio Brand kuhusiana na hichi kila tunapoenda kufanya interview anatuambia kwamba kuna chatting ambazo yeye yuko nazo ambazo zikikuonesha unamuibukia chocolate. Lakini unasema kwamba haujai kufanya kitu kama hicho wala haujai kumtokea chocolate. Labda na kipi ambacho unaweza ukamshauri kama mwana mwenzako kuzungumzia katika vitu ambavyo wewe unaamini ya kwamba hauvifanyi?
Anatetea mke wake. Anatetea mke wake, lakini mimi namruhusu kwamba zile chatting aposti. Aposti, lakini uuni unawezekana. Kuna namba za akaisave jina la P na akachatishana wao wawili na akachukua zile screenshot akaposti. Lakini akiingia kwenye uhakika afungue inbox ya WhatsApp ambayo tunachatiki mimi na chocolate. Yani tofauti na ile vipi brother P, salama, ni aje chocolate poa na milinki pale inajazana, hata na SMS nyingine hata nyingine moja.
Ndio.
Na kingine ni kwamba asiniamshie wazimu nikaja nikamletea mambo ya ufyongo kwa mwanamke wake bure. Kwa hiyo mimi naona ni mimi naona ni mdogo wangu namheshimu.
Mambo ya ufyongo.
Lakini anapokuwa ananiweka Bennett sana yule mwanamke wake, nitamfikia.
Ndio.
Nitamfikia.
Utamfikia.
Nitamfikia chocolate. Ndo namtangazia Saubio. Akizidi tu kuniweka pembeni na yeye chocolate, ataona nimemkata chocolate.
Ndio. Akizidizidi kuzungumzia.
Brother P chocolate alifanya hivi. Apost kwanza chat nizione, na nikiziona nitembee kwenye zile chatting ambazo alikuwa alipost yeye. Yeah.
Kwa akizipost naona unatembelea mle mle.
Mle mle sasa ndo alikuwa anamtongoza hivi. Alafu mimi napita hapa namaliza shughuli zangu narudi.
Unarudi. Lakini hivi ushawahi kukaa chini ukafikiria labda kutoka na chocolate?
Yani sidhani hata kwenye kazi zangu za video sijawahi kufikiria kumchukua. Lakini aishaishi kwenye video mbili ambazo mimi nilizifanya.
Ndio.
Aliishi kwenye kazi ya mume wake Obio. Alishuti teki asubuhi mapema kwenye ngoma yangu naiona. Alafu video vixen nilikuwa simjui, alichukuliwa na Spa. Kwa mimi nikae ubongo wangu nianze kuchuja nimfikirie hii video bado.
Bado.
Na sidhani.
Lakini tukiangalia chocolate naye analipa, maana upande wa pili kule mtani wako anateseka mpaka nusu azichape.
Wanajua wao wanawalipa vipi. Mimi namchukulia hizi tu makalio poa. Ndo kama hivyo.
Ya neno tele la kuambia Bimdada Chocolate.
Nampenda sana.
Ndio. Ya neno tele la mwisho la kuambia watazamaji wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu, pia mashabiki wa Team Striker.
Kwanza wasichoke sana kufuatilia Alexander TV kwa maana ndo TV kubwa hapa nyumbani. Cha pili wasishindwe sana kuzungukia channel za Team Striker na P-BOY Striker. Na cha tatu ni kwamba kuna kazi ambayo ipo kwenye attention.
Ndio.
Hivi punde hapa tutangaza na watapata kazi ya funga mwaka.
Ndio.
Hii ni after brand kwanza. Ndo naanza kuwasha moto kwenye collab, alafu nije nifinye nitupe.
Ndio. Ndio.
Yeah, ndo kama hii vizuri sana.
Uhakika wa babu hufanya vizuri. Hujai kufeli babu.
Mimi wananielewa.
Wanakuelewa.
Wanajua.
Wanaofanya kazi na wewe pia wanakuelewa kwamba babu yuko vipi.
Walienya. Walikuwa naenya sana. Mama madogo vipi andikeni tu mpo strong imetulia. Lakini kazi imeenda kibabe na walisimama kama walivyosikia wakina Biguru. Walisikia Ratoni ndo kama hivyo.
Kazi ni kubwa inakuja.
Kazi ni kubwa mwanangu.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani upande shabo upande chumo ukisuka mfupa ona. Na siku ya leo ndani ya screen za Alexander TV Online ilikuwa na Perfect Boy CEO from Wadunge Worldwide. Leo nilikuwa kupiga naye mastori mengi tu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu, au vipi? Hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Nyuma ya kamera niko na International Boy, I mean director picha, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.